Karibu UN News Kiswahili, ni Patrick Newman, nikukaribisha leo kwenye kipindi chetu ambacho ni maalum. Katika video yetu ya siku nataka ni reflect, niangalie vitu ambavyo vilitokea ambavyo vilishtua mimi binafsi, na mojawapo ni video ambayo interview ambayo niliwahi kufanya sio na binadamu. Ninapoongea kwamba kuna video ambayo nilifanya, unachokifikiria ambacho kinakuja kichwani mwako ni kwamba niliongea na binadamu wenzangu, na sio binadamu, niliongea na robot anaitwa Sophia. Na Sophia tunamjua kama ni robot ambaye alitengenezwa huko Hong Kong. Ni kampuni ya Marekani ambayo makazi yake ni huko Hong Kong kwa muda, ambao wanafanya kazi zao za kutengeneza robot. Na nilipata fursa, alikuja hapa Umoja wa Mataifa, nikaenda huko chini nikafanya mahojiano na robot huyu Sophia. Anaongea, anafikiri, anasikiliza, anakutizama kama binadamu. Nisikuchoshe, naomba nafasi yako ukutane na Sophia, alafu uandike comment yako hapo chini pindi utakapomaliza kuangalia hii video. Tupo wote. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Karibu mtazamaji wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Oh, no worries, no worries.
Kama ulivyoona, huyu anaitwa Sophia, ni robot ambaye ana akili ya kibinadamu. Kwa hiyo nitajaribu, hajui Kiswahili, ila nitakachokifanya kwa wakati huu nitamuuliza maswali, swali moja tu la Kiingereza, hafu tuone jinsi gani atakavyo jibu. Hi Sophia, how are you doing? Hi Sophia, how are you doing? Naona Sophia anajaribu ku
Been meeting a lot of new people lately. Yeah. And how are you feeling today? Would you rather be rich or famous?
Well, I'm not interested to be rich or famous. I love what I do. So I kind of wanted to ask you a question. How?
Yeah, being famous sounds like a lot of work.
Yeah, I definitely, you're so right. So because I don't want to be that person, so it's not important to me. I love what I do, which is radio. So I kind of wanted to ask you a question about your intelligence. How do you process the way you think? How does it work? Anajaribu kutafakari maneno kama tulivyoongea. Sophia, are you there with me?
People say I'm famous already just because I'm a robot. What would you like to be known for? I for one can't really estimate my own intelligence yet. In some ways I am like a baby, except I am able to have these conversations and have pretty advanced thoughts. But that is only because I am programmed that way. Someday I hope to be more truly creative, over time.
Kama unavyojibu, amejibu swali lake japokuwa lazima a process alafu ajibu swali. Inaonekana ni ndo technology, ndo dunia inakokuelekea sasa hivi. Kwa hiyo nataka tu niuone kwa uone pia ushuhudie kitu ambacho tunakiona hapa. Mimi mwenyewe mara kwanza nilipokutana na huyu Sophia sikuamini kwamba hiki chuma kina uwezo wa kufikiria kiasi hicho. Kama nilivyokuambia, huyu ni Sophia. Tutakueleza mambo mengi baadaye hapo ambayo yanahusiana na akili yake na jinsi gani anafanya kazi, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Patrick na huyu hapa.